Kwa gate, enda kwa shamba, si unaenda tu, huwezi bishana na yeye na huwezi kumuongelesha na kiburi na maringo na majivuno. So we governor, endelea kuwa humble na uongeleze watu ya Bomet na kuwapatia nafasi waseme yao, uisikize, ndio mtembee pamoja. Mimi nataka niseme tulikuwa na shida kubwa sana ya pombe katika Jamhuri ya Kenya, na rais akanipatia hilo jukumu niongoze hizo vita. Hasa hapa Rift Valley kulikuwa na shida kubwa, na pale kwetu kwa mlima kulikuwa shida kubwa, vijana wetu karibu wapotee. Tulikuwa tukija hapa mchana, wengine ni walevi. Hata mikutano yetu ya kutafuta kura ilikuwa kelele mingi kwa sababu ya ulevi ya kupindukia. Lakini tukisaidiana na maafisa wetu wa usalama na hawa na gavana na timu yake na makanisa, pombe imepungua kiasi, na tutaendelea kwa sababu tunataka hii vijana wetu wakuwe na nguvu ya kufanya kazi. Hata kama kazi imepungua, afadhali wakuwe na nguvu wakigojea kazi kuliko wakae wamepotea kwa pombe ati wamekosa kazi, si ndio? Si afadhali wakuwe na nguvu ndio kazi ikipatikana wawe watu ya kufanya. And County Commissioner and your team, I want to say thank you. You are doing a good job. Wapigie makofi na muendelee kung'ang'ana, kwa sababu hii pombe haramu na madawa ya kulevya ilikuwa imetuletea tatizo katika jamii. Muko na mambo mingi ambayo mnasukuma ya maendeleo. Vile governor amesema, nitakuja siku 3. Siwezi nikimaliza wiki moja kazi ingine itaharibika. Takuja 3 days tufanye miradi hapa na pale, tukague barabara, mambo ya maji, mambo ya stima. Katika kazi zangu za kumsaidia rais kutembea katika Jamhuri ya Kenya na pia kusikiza ground vile wananchi wanasema. Ndio. Sababu ukikosa kusikiza watu utapotea. Lazima ukitembea unasikiza. Si gavana amesoma taarifa mrefu sana hapa? Si nimesikiza? Ndio tunatembea kwa sababu sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika from time to time. Na ukisikia wanasema hii hapana, hapana bishara na hawa. Huwezi bishara na hawa, watakufuta kazi. Si ndio? You must listen to the people. So we'll continue listening to the people na tutaendelea kusikiza. Mimi kwangu nyumbani niko na Gen Z, vijana yangu wawili wako huko. Na wako na maneno mingi. Wananipeaga maneno mpaka kichwa nakuwa moto.